Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Leo tuna story ya kushangaza na ya kushangaza zaidi na zaidi. Yupo mdada mmoja ambaye mpenzi wake ambaye ana mapenzi ya kweli kwa msanii. Amini ni mshabiki, wewe ambaye unamuona hapa ni mshabiki wa msanii fulani, na mapenzi yake amepitiliza hadi ameamua kumchora tattoo huyo mpenzi ama msanii ambaye anamkubali. Leo tunaongea naye, anatuambia kwa nini alijisikia kuchora tattoo. Lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo tunakwenda kuongea naye ili kwamba uweze kumjua. Niite mtu na nusu, niko na director Boaz. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tina K Mama D.
Okay. Mama D. Sawa. Kabla hatujaendelea natamani wasalimie watu, waambie neno lolote. Unajisikiaje leo? Siku ya leo kwako imekaaje?
Mimi niko poa tu, pia nawapenda sana.
Okay. Imekuwa mara yako ya ngapi kukaa hapa kwenye kuhojiwa yani?
Mara yangu ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Kama ndio maana nasikia sauti yako unaitoa na uoga kabisa yani.
Eh,
Okay, sawa. Kwanza kabisa nilitamani kujua kwamba Jack Doz ulianza kusikiliza kazi zake ukiwa na miaka mingapi?
nilikuwa miaka 17.
Miaka 17. Kwa sasa hivi kwa ilikuwa ni mwaka gani sasa? Miaka 17, sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Miaka 20, na maana tuseme ni kama 2020 na ngapi? Na mbili. Okay, sawa. Natamani kujua nini ambacho kilikuvutia kwake? Yaani nini ambacho kilikufanya uanze kumsikiliza Jack-Doz?
Kuimba kwake tu.
Kuimba kwake na the way ambavyo yuko, au ni anavyoimba tu ndio kitu ambacho kinakuvutia?
Ya anavyoimba tu na muonekano wake kivile.
Unasikilizaga nyimbo zake au ushapata nafasi ya kusikiliza nyimbo zake zote au nyingine usikilizagi kabisa?
Huwa nasikiliza baadhi. Ya.
Baadhi. Sawa. Moja kati ya nyimbo ambayo ilikuvutia sana, ambayo ilipelekea hadi ukasema mbona naweza nikachora tattoo ya jina la huyu mshikaji kwenye shingoni kwangu kuonyesha yale mapenzi ya kweli. Nyimbo gani au ni zote?
Ya zote.
Zote zilikushawishi? Da, hatari sana. Kwa hiyo tuseme nyimbo zake zote ushazisikiliza sasa.
Ndiyo.
Sawa, ungepata nafasi ya kukaa na Jack-Doz yani kama dakika moja tu, ungetamani kufanya naye nini au ungemwambia kitu gani?
Ningemwambia tu yani aendelee kwenye kazi yake. Ya asipate vishawishi afu aje akaanguka mbeleni huko, yani azidi kupata hiyo nguvu ya kuendelea kwenye kazi.
Kwani ishatokeaga labda ukamwona Jack-Doz yule au ukakaa naye ama uka yani hivyo, yani ishatokeaga nafasi hiyo? Na hiyo siku ilikuwaje na mliongea nini?
Ishakatokea, tukakaa, tukaongea.
Na mlikuwa mnaongea kitu gani siku hiyo?
Kuhusu vya muziki tu. Hey.
Sawa, naona kama una aibu. Jack-Doz ni nani kwako? Ni mpenzi? Ni mshabiki? Ama wewe umejiwekea mapenzi ya kweli moyoni mwako kama unampenda alafu mshikaji hajajua? Ni nani kwako? Ni wewe ni mshabiki wake ama ni unampenda unatamani siku moja aje kuwa mpenzi wako na mkawana?
Mimi ni mshabiki.
Okay.
Alafu
Alafu hapo kwenye alafu hapo ndo napapendaga alafu.
ya mi naweza nikaongea hivyo kumpenda, lakini kumbe yeye mwenyewe hajali, lakini na mi siwezi nikafanya hivyo kivile.
Okay. Kwani wewe ni mshabiki wake kindakindaki?
Ya.
Ikitokea sasa mtu anahitaji kafara au yeye anahitaji kafara kwamba kuna kitu anataka afanyeje, si unaelewa kafara zile? Akikuchukua wewe utakuwa tayari, akikuomba wewe kwamba bwana, hii dada kuna hichi na hichi na wewe ndo mshabiki wangu wa kweli, natakiwa nitoe kafara, wewe ni mshabiki wangu na kuhitaji wewe, utakubali?
Hapana.
Kwenye kufa hapana.
Hapana.
Huko kwenye kufa hutaki kabisa.
Siwezi.
Lakini ni mshabiki kabisa.
Mimi mshabiki.
Nini ukitaki kwa Jack-Doz? Yaani kitu ambacho kinakuziki kwa Jack-Doz unaona kabisa da, mbona hichi jamaa kuna muda anazingua, yani hadi unataka kuondoka kwenye mstari, lakini tena unarudi anajirekebisha.
Hamna kitu.
Okay. Sawa, kwa mfano wewe ni mwanamke, na mwanamke kuna watu watakuwa wanakuona, si ndio? Wanaume watakuwa wanakuona. Kwa mfano sasa ikatokea mwanaume anataka kukuoa lakini akagundua una tattoo, ikabidi ufute tattoo hiyo. Utaifuta kwa ajili ya kuolewa ama utaiacha? Kwa sababu unajua kabisa hiyo tattoo umeweka hapo kwa ajili ya mapenzi ya kweli. Twende sawa. Kwako mwalimu.
Sitaifuta.
Tattoo huwezi kufuta. Kwa mwanaume yupo tayari kukuoa anakuambia futa tattoo lakini ufuti.
Ya, sifuti.
Guys, imagine ni mapenzi ya kiasi gani. Bwana, kuna watu wana mapenzi yale ya kupapasa papasa, lakini huyu yupo serious, ni mshabiki ambaye yuko very serious. Hawezi kufuta tattoo. Ijapokuwa anajua hapo kuna watu wanasema uongo bwana, anaweza kufuta, lakini anasema yeye hawezi kufuta tattoo. Da. Bwana sawa. Unajisikiaje watu wanapombeza Jack-Doz, wanasema kwamba huyu jamaa hawezi kwenda popote, hawezi kufanya hivi. Unajisikiaje wewe?
Najisikia vibaya na muda mwingine ni poa tu kwa sababu ndo hivyo hivyo binadamu ndo tunavyokuaga. Ya, sio kila mtu ndo atakupenda. Kuna watu ambao wanakuchukia na wengine wanakupenda kabisa, wanakukubali. Ya.
Sawa, naisha kutokea labda watu wakaonyesha dharau, kukudharau kutokana na tattoo ambayo umeiweka ya Jack-Doz, na ulikuwa una respond vipi?
Kunidharau lazima wanidharau.
Choraje tattoo ya msanii hakupi chochote, kwanza yuko mbali. Wewe ulikuwa unajisikia?
Ni poa tu kwa sababu najua mwenyewe mambo yangu.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe hawawezi wakaniingilia kwenye maisha yangu. Yaani mimi najiamulia mwenyewe.
Unadhani kama Jack-Doz asingekuwa na jina au asingekuwa mwimbaji ungeweza kumchora tattoo hiyo?
Hapana.
Isingewezekana. Sawa, neno moja kwa watu ambao wanahisi labda wewe unafanya drama kwamba hakuna swala la tattoo na ni mambo tu yamefanyika fanyika yasioeleweka. Nataka uambie ukweli kwamba hichi ulichofanya ni ukweli, ukanushe mwenyewe, kwa sababu kuna ile mtu anaona kabisa mbona huyu dada anaongea yani it's like haeleweki. Sasa kuna mtu anakuja anakanusha, bwana hii ni hii na hii na niliamua kufanya hivi kwa sababu hii.
Yaani wenyewe waamini tu kwa sababu ni tattoo na nimejiamulia mwenyewe. Kama wenyewe hawawezi wakakubali kama sio tattoo, lakini kivyangu mimi na wale ambao wananiona wanaaminia ni tattoo kweli.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.